Yawezekana ikawa ni kilio kikubwa sana kwa wafuasi na watu wa karibu wa Diamond Platnumz, Mbosso Khan, lakini na WCB kwa ujumla, kwa sababu ni siku moja tu wametoka kwenye shangwe kubwa sana na furaha ya kufa mtu, wakifurahia mafanikio mazuri ya EP ya Mbosso ya Khan ambayo aliiachia tarehe 28 rasmi na tafrija kubwa kabisa ambayo ilifanyika tarehe 27 kuamkia tarehe 28 katika kuitambulisha ama kuizindua EP hiyo. Katika extended playlist ya Mbosso kulikuwa na nyimbo 6: Assalam, Pole, huyu hapa, Shetani, na kulikuwa na Wayo, lakini pia kulikuwa na nyimbo ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz inayoitwa Yataniua. Sasa kwa bahati mbaya, moja kati ya taarifa mbaya kabisa iliyotufikia hivi punde ni juu ya kufutwa kwa video ama kwa wimbo wa Yataniua ya Mbosso ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, na ilikuwa ni major hit song kwa Tanzania ndani ya siku hizi mbili, ambayo ilikuwa kwenye jumla pia ya nyimbo ambazo zinafikisha jumla zaidi ya streams milioni 1 katika mtandao wa Boomplay ya EP ya Mbosso Khan. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na sababu zilizosababisha kufutwa kwa huo wimbo. Nadhani wengi tunafahamu. Kama wewe ni mtumiaji wa mtandao wa Twitter, unaweza ukawa unaelewa zaidi mjadala mkubwa uliokuwa ukiendelea katika mtandao wa Twitter tangu usiku ambapo hizi nyimbo ziliachiwa rasmi. Kwanza kabisa katika mtandao wa YouTube, labda nikueleze kabisa specifically kwamba hii ngoma imefutwa wapi. Imefutwa kupitia ukurasa wa YouTube kwenye YouTube account ya Mbosso Khan. Hii nyimbo haipo kabisa. Ukisearch ama ukienda katika ukurasa wa Mbosso hata sasa hivi, unaweza ukaingia hapo kupitia simu yako na ukaingia YouTube ukatafuta nyimbo ama wimbo wa Mbosso akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz inaitwa Yataniua. Ni ngoma ambayo haionekani, na ukiclick kwa pale chini inakuonyesha, ukiingilia kwenye list, kwenye playlist ambako nyimbo ameziweka Mbosso, inaonyesha kabisa katika ile EP ya Khan ina nyimbo jumla ya 6, inakuandikia kabisa ni 6 kwa ni nyimbo 5 kwa 6, lakini pale chini inaonyesha kabisa kwamba wimbo mmoja umefichwa, nikwambia one song is hidden. So hiki kitendo cha hiyo nyimbo kuwa hidden hapo chini ndio ambayo imeleta tafaruku kubwa sana katika mtandao wa YouTube, Instagram, na wafuasi wa WCB wanashindwa kuelewa ni kwa namna gani. Je, imefutwa kabisa, either imewekwa private au imewekwa unlisted ama imehifadhiwa, baadaye watakuja kuiachia. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa sana katika mtandao wa Twitter, lakini pia na baadhi ya watu wamevileta Instagram, ni juu ya Diamond Platnumz ndiye aliyekuja kuleta shida kwenye huo wimbo kwa kukopi verse za wasanii tofauti tofauti. Haijathibitishwa mpaka saizi na wala hatujaona kama imeondolewa labda kwa copyright claim. Hapana, hakuna copyright yoyote ambayo imetuonyesha ama imedhihirishwa kwamba kuna mtu ameclaim, au ni wao wenyewe uongozi wa Wasafi mara baada ya mjadala mkubwa uliokuwa ukiendelea Twitter, either labda wao waliamua kuishusha. Lakini watu wengi wamehusisha verse ya Diamond Platnumz kwamba amekopi kutoka kwa msanii anaitwa Asake wa Nigeria katika nyimbo yake inayoitwa Peace Be Into You, ambayo ni bonge moja la ngoma na ilikuwa ni hit song sana, na ni kitu ambacho kimekuwa kikijadiliwa sana Twitter kwamba ikitokea mashabiki wa Asake wakajua hii aliyoifanya Diamond Platnumz itakuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu hawa watu huwa wapendi nyimbo zao kukopiwa. Lakini pia ukizingatia ujamaa amekuwa na upepo mkali sana kwa sasa, si kwa Nigeria peke yake bali ni Afrika kwa ujumla. Watu wengi wamemfuatilia. Lakini kipande kingine ambacho pia likiiba Diamond Platnumz ama wengi wanakilinganisha ni kipande cha wimbo ambao umeimbwa na jamaa mmoja anaitwa Young Stunna kutoka South Africa, Afrika ya Kusini. Hii ni nyimbo maarufu sana inaitwa Adiwele. Utakuja kukumbuka kuna aina fulani hivi ya ngoma ilikuwa inalia sana katika clubs. Adiwe, Adiwe, Na stuff kama hizo. I'm not good in singing, si mzuri sana mimi kwenye kuimba, lakini ni hivyo, ilikuwa na toni ya namna hiyo, adiwe adiwele adiwe adiwele. Sasa watu wengi wakailinganisha na kila alichokizungumza Diamond Platnumz ama alichokiimba kwenye wimbo wa Mbosso, ambayo hii yeye ametamka kwamba adiwe adiwewe adiwe adiwewe na stuff kama hizo. So ni sababu ambazo zimeelezwa ama zinahisiwa kwamba ndiyo chanzo cha Diamond Platnumz ama cha Mbosso Khan pamoja na Diamond Platnumz wimbo wao kutopatikana YouTube. Hii imekuwa ni issue mbaya sana, si kwa Diamond Platnumz pekee, lakini pia kwa Bongo Flava yetu, kwa sababu unapozungumzia Chibu Dangote, Diamond Platnumz ni moja kati ya wale wanasema Bongo Flava guru, ma icon wa Bongo Flava, kwa sababu chochote kinachojitokeza kwa upande wake kinaiathiri Bongo Flava kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mjadala unakuwa si Diamond Platnumz peke yake, mjadala unakuwa ni Diamond Platnumz from Tanzania, Diamond Platnumz huku pia ikizungumzwa kabisa the artist wa Bongo Flava. Na hii kuna kipindi ambacho pia Diamond aliwahi kuwa katika mazingira magumu ama katika wakati mgumu, kama ambavyo kuna ngoma nyuma hapo ilitokaga watu wakashtukia kwamba inafanana baadhi ya miondoko na nyimbo ya msanii mkongwe pia wa Nigeria anaitwa Wizkid, ile nyimbo yake ya Essence. Pia kulikuwa na mambo mengi sana yajitokeza, na unafahamu wa Nigeria ni watu ambao ni kama wabongo tu sometimes, wakiamua kukuvalia njuga wanaweza kavamia page yako na ukaoga matusi ukahisi labda Instagram ama Twitter hapafai tena katika mitandao yake ya kijamii, kama ambavyo sisi wabongo pia huwa tunafanya hivyo. Tumekumbuka kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea pia kwa mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni kuivamia page ya mwimbaji wa Injili ambaye alienda kuclaim kwamba anahitaji kulipwa milioni 500 kwa sababu kionjo cha wimbo wake wa Zunguka ama shetani na baba mkwe wake, sijui ilikuwa na maneno mengi mengi, lakini alisema Zuchu katika wimbo wake wa Kwikwi ameiba idea yake ya Zunguka, hivyo anahitaji kulipwa. Mashabiki wa Diamond Platnumz, mashabiki wa Zuchu na WCB kwa ujumla walienda kuivamia peji ya huyo msanii wa Injili anaitwa Enoch Jonas na kumshushia matusi kibao. Ye mwenyewe alikuja kuzungumza wazi baadaye kwamba amevamiwa na mashabiki hao wanamtukana kwamba asitafute mteremko kirahisi namna hiyo, kitu ambacho kiuhalisia ni ukweli usiopingika kwamba tayari kulishakuwa na dalili ama na mienendo ya namna hiyo kwa yeye kuhitaji kulipwa chochote, huku pia management ya Wasafi ikisema hawatoi pesa yoyote kwenye kumlipa msanii huyo, wengine wakisema anatafuta attention. Sasa hii ni kitu ambacho hata Nigerian wanaweza wakafanya, na kwa bahati mbaya naweza nikasema Tanzania tumekuwa victim sana kwa mambo hizi za kukopi, na tumeshuhudia mara nyingi Harmonize na yeye mwenyewe akiwa anazungumziwa sana kushushwa kwa nyimbo zake, lakini baadaye wanapambana zinarudi, na shangaa kidogo nakwambia amesample labda beat na mambo kadha wa kadha, lakini kwa Mwamba katika hizi nyimbo namna ambavyo zinafanana ni hatari kidogo, kwa sababu zinafanana kila kitu. Kinachokosekana hapo ni maneno tu. Na kuna mmoja akaandika kwamba alichokifanya Diamond Platnumz ni kama amekuwa mkalimani, yeye ameamua kufasiri tu ile lugha iliyotumika mle ndani. Of course si kitu kizuri na wala si kitu cha kuentertain, kwa sababu narudi pale pale tukimzungumzia Diamond Platnumz ni mwakilishi mkubwa sana, si kwa Tanzania peke yake, ni Afrika na dunia kwa ujumla. Ukipita YouTube, yeye ndo msanii anayeongoza kwa subscribers wengi zaidi katika ukurasa wa YouTube Afrika, yeye ni namba 1. So ni mtu ambaye anaangaliwa, anatizamwa, lakini pia brand yake ni kubwa sana. Hivyo hivi vitu vya kukopi sometimes vinaweza kuwa vinashusha hata ile heshima yake, brand yake inaweza ikawa ina drop kwa kiasi kikubwa sana. Na bahati mbaya najua tulivyokuwa wabongo si watu wa kujenga na tuna entertain kila kitu. Kuna watu watashuka na matusi kwenye upande kwenye ulimwengu wa comments hapo, lakini ukweli ni kwamba kuna umuhimu wa kuambia wazi wasanii wetu ili wakati mwingine turudi kwenye ule mziki wetu, turudi kwenye Kujiamini. Bwana Diamond Platnumz ni moja kati ya waandishi wazuri sana, entertainer mzuri ambaye ana vionjo vyake mwenyewe na mtu yoyote hawezi akavifanya. Kwa nini asitumie vyake vile vile vya muda wote? Au vipi kwa upande wa kina Harmonize? Kuna kipindi alishambuliwa sana na yeye, lakini somehow akana jitahidi kuchange mpaka saizi amejitafuta, kajipata pale alipo. Kwa mtu kama Diamond Platnumz si kitu kizuri na si kitu cha kubeza. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Unaweza kaacha comment hapo. Pole kwa WCB, pole Mbosso Khan, lakini tunaamini ni recording label kubwa, watafanya mazungumzo na ngoma itarudi, lakini for the next time I think hiki kitu hakitakiwi kutokea kabisa. Hatua TV with you, ungana nami sambamba kwa kuacha comment yako hapo, lakini kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Ciao.